Kila mtu duniani anataka kupendwa, yaani kila mtu anapenda kupendwa na watu, kila mtu anataka kupendwa na binadamu wenzake. Sasa nataka niwape siri, unawezaje kupendwa na watu? Maana watu washafanya utafiti, yaani kuna watu walishafanya utafiti miaka ya zamani. Kuna mtu mmoja anaitwa Dale Carnegie, Marekani mmoja, aliandika kitabu kinaitwa How to Win Friends and Influencing People. Nataka niwape sasa siri, nawapa nondo hizo kitabu bora kabisa kitabu kile kiandikwa miaka zaidi ya 100 iliyopita. Sijui kama mshasoma au vipi, lakini nataka niwape tips. Unawezaje kupendwa na watu? Human nature haijawahi kubadilika toka dunia imeanza mpaka leo. Ile asili ya mwanadamu haijawahi kubadilika. Mwanadamu ni yule yule, miaka inapenda, wanakuja hawa, si vijana, si nini, si wazee, lakini kuna asili fulani ya mwanadamu ambayo ni hiyo, miaka nenda rudi. Mwanadamu anapenda sana kuzungumziwa mambo yake. Yaani mimi nimekutana na wewe, mimi ili niwe comfortable na wewe inabidi wewe uzungumzie, tuzungumzie mambo yangu. Sio unanipata? Yaani usipende sana unakutana na mtu alafu unaanza kuzungumzia mambo yako. Watu hawataki kujua habari zako. Sasa inahusu nini sasa? Habari zako, I have no business na habari zako. Kila mtu anataka habari zake, ndio. Yani mimi si unajua mimi nilikuwa hivi, nilikuwa nimeenda hapa, nimeenda Marekani, nimeenda hapa, sijui nimefeli, naumwa tumbo, sijui ni nini, nyonga za kiuno kinauma, nini nini nini, najenga nyumba, nafanyaje, nimefukuzwa kazi, bosi wangu mpumbavu, ananitukana sana, amenyima mshahara, aniongeze mshahara. Yani hayo ndio mambo ambayo wanadamu wengi wanapenda kuyafanya. Kwa hiyo wewe hasa wewe ukitaka kumuwini yule mtu, mzungumzia habari zake. Sio unanipata? Yaani zungumzia mambo yake, sio mambo yako. Nobody cares about you. Watu wanataka kujaliwa mambo yao. Kila mwanadamu ni selfish. Every human being ni selfish. Kila mtu anataka vitu vyake, vitu vyake ndio vizungumziwe. Kila mtu anapenda kusikia. Sasa hii nawapa ingine. Kila mtu anapenda kusikia jina lake linatajwa. Yaani hakuna the sweetest thing in the people's ears ni names. Names, your name. Mtu akitamka jina lako unakuwa comfortable. Hey, jina, yani mtu akikutamka jina lako unakuwa comfortable, ananifahamu huyu. Yaani umekutana mtu akwambia hey fulani, John, Amina, Mohamed, Bakari, Isa, Samia. Yaani mtu ana feel comfortable kwamba umejua jina langu, unanijali wewe. Sio unaita mtu wewe, hello, where are you? Hi, wewe mwanaume, mwanamke. Hapana, people don't want to hear that. Watu hawapendi kusikia unawataja kwa jinsia, sijui kwa jina. Na ndio maana mimi baada ya kujua hivyo, kumuita mtu kama nisipomjua jina lake huwa ananipa shida sana, kwa sababu unajua people are not comfortable. Ita mtu jina lake au ongezea na kitu fulani, brother, sister, auntie, fulani, sister John, sister Amina, brother John, brother Hamisi, dada Halima, hivyo. Yani ukiwa unazungu unaongezea kitu fulani, watu wanapenda, binadamu wanapenda hivyo. Ukifanya hivyo my friend, umewin. Watu hiyo research ishafanyika na biashara ishaishaga hiyo. Watu wanajua. Tamka jina la mtu, tamka jina la mtu, tamka jina la mtu mara nyingi. Ukitamka jina la mtu mara nyingi unampa likichwa, unampa likichwa. Kuna waziri mmoja, waziri wetu wa Tanzania hapa, waziri wa fedha utanisamee, waziri wa fedha utanisamee kabisa, Mwigulu Lameck Nchemba mheshimiwa, akaja anasoma bajeti yake ya wizara, alitamka jina la Rais Samia mara 40. Kuna watu walinoti, kuna watu ni madetective wakasema, mheshimiwa waziri umetamka jina la Rais Samia mara 40. Sasa watu tunajua kwamba ukitamka jina la mtu mara nyingi lazima mtu ashtuke, anaona yes, huyu mtu, this guy, huyu mtu ananipenda sana, huyu ananipenda. Kwa hiyo ni psychology, that's a human psychology techniques hizo za kumanuva kwenye dunia. Dunia lazima ujue namna ya kumanuva. Mtu anashangaa shangaa unapenya, mtu anashangaa unapenya. Kwa lazima ujue namna ya kumanuva, usiitwe kazi tu kichwa, namna taja watu majina, mtu ni boss, taja jina boss fulani, boss fulani, hata wadogo na wataja, hata kama mtu anafanya kazi za kufagia, za kuchimba mitaro, mtaja fulani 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 fulani, wanajisikia wanajipa kichwa, yani mtu anajibeba likichwa kwa sababu unamtaja tu jina lake. Remember to follow, share for more videos. Naitwa Yuda Kemicha, Professor na gawa PhD. Mimi PhD kwangu sio, sina baya, sina baya na gawa PhD kama karanga. Yani ukota PhD ondoka nayo.
Naitwa Yuda Kemicha, remember to like. Sasa unaangalia video kama hii hata ulike au comment. Comment ya, sema tuko pamoja. Unajua ukicomment video una activate mtandao. Comment sio unaangalia tu, unaangalia kula madini ya bure, haya madini ya bure, ma PhD ya bure. Comment afu like. Naitwa Yuda Kemicha. Kwa ushauri zaidi namba hiyo hapo juu, ushauri wa mambo ya biashara, mambo ya mapenzi, biashara, lakini na charge 500,000, 500,000.